Big shout out kwao Juma JUX pamoja na mke wake Priscilla officially anajulikana kama I am Plissy kule Instagram. So JUX ameweza kuwafurahisha mashabiki na kuweza kuwaacha na hisia zilizokuwa njema kabisa mara baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha akiwa yeye pamoja na mke wake Priscilla akishuhudia na kufurahia, lakini pia blessing nyingi kwa kuwa tayari wamekwisha timiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao. Of course siku zinasonga na mambo yanazidi kuwa ni mengi sana. Unaweza ukahisi ni kama juzi juzi hivi namna ambavyo siku zimekuwa zikikimbizana na maisha yanazidi kumove on. JUX pamoja na Priscilla, ikumbuke kwamba ni miongoni mwa couple ambayo imekuwa ikizungumziwa sana na ina impression kubwa sana, si tu hapa nyumbani, lakini ukienda hata nyumbani kwa kina Priscilla, nazungumzia Nigeria, JUX ameshika kwelikweli headlines huko, na hii imetafsiriwa ni kama njia ambayo JUX ameweza kuitumia katika kufikisha kazi zake pia za kimuziki kimataifa. Mbali na JUX kuweza kumpenda Priscilla na kuweza kufunga naye ndoa halali, hii yote baadhi ya wadau wamekuwa wakisema kwamba JUX ameweza kulenga sehemu ambayo ni sahihi kabisa. So kikubwa ambacho JUX siku ya leo ameweza kushare furaha yake na mashabiki ni kuweza kuposti picha hii hapo nilikuwekea hapa akiwa na mke wake Plissy wakisherehekea na akienjoy pamoja na kushukuru. Ni mwaka mmoja, sio rahisi kwenye ndoa kuweza kufika mwaka mmoja. Of course ndoa ina majaribu mengi, changamoto ni nyingi, lakini pia sometimes kunakuwa na mkanganyiko wa mambo tofauti tofauti. So ukiona watu wako kwenye ndoa wamedumu kwa muda mrefu, inabidi uwape hongera zao, kwa sababu ndoa si jambo jepesi jepesi wala jambo la kulichukulia poa. So baada ya JUX pamoja na mke wake Priscilla kuweza kuingia kwenye ndoa, uzuri ni kwamba mwamba anaonekana ni mvumilivu, then wana mapenzi ya dhati kati yake pamoja na Priscilla, cause hatujawahi kusikia kwamba JUX na Priscilla wametimuana ama JUX na Priscilla wamegombana, wamefukiana. Though mambo kama haya kibinadamu huwezi kuyakwepa, sababu kila mtu ana moods zake. Sometimes utachukia, sometimes utafurahi, sometimes utakuwa unanuna. So hiyo ni miongoni mwa sehemu ambazo zinafanya ndoa nyingi pia ziweze kuvunjika, lakini kwa JUX na Priscilla kwao wameweza kumaintain hili moja kwa moja. Hatujawahi kuona wakija mitandaoni mmoja kumwattack mwenzake, lakini hata mwingine pia kumwattack mwenzake. Tumeona namna ambavyo tu wamekuwa wakishare furaha yao pamoja na katoto kao, na yote hii imekuwa ni misingi bora ambayo wameiweka. Priscilla kama unavyofahamu ni msanii na wasanii wana changamoto nyingi. Kama mtoto wa kike ni public figure, anakutana na watu wengi, mambo yanakuwa ni mengi, lakini kwa upande wa JUX pia ni the biggest superstar right now na anakutana na DMs nyingi za watoto wa kike. Si rahisi kuweza kuchomoka kwenye mitego mikali kama hii, lakini inaonyesha kwamba mwamba mpaka kuchukua maamuzi ya kuwa na mwanamke mmoja, kuoa na kuamua kutulia, kufocus na muziki pamoja na biashara. Hii pia kwake tunampongeza kwa sababu ni mastaa wachache sana walioweza kusustain kwenye mahusiano yao ama ndoa zao kwa muda mrefu. Wengine hata haifiki hata mwaka mmoja, utakuta couple ina trend, then baada ya mwezi, miezi miwili watu wanaanza kugombana, watu wanaanza kupishana and such stuffs kama hizo hapo. So kwa JUX pamoja na Priscilla mimi niwapongeze sana, lakini pia una maoni yapi kwa JUX pamoja na Priscilla? Unaonaje maisha ya JUX na Priscilla? Tuambie kwenye upande wa comments. Lakini pia hii ni TanzaLive TV, kumbuka kujiunga nasi hapa kila siku ili usipitwe na miendelezo ya habari trending zinazosumbua town kama hizi. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Ciao.